Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mkondo wa pili wa robo fainali ambao tumetoka kutazama katika uwanja wa kimataifa wa Cairo, ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, ambapo tunashuhudia wote mnyama Simba aliweza kwenda pale nchini Misri kwa ajili ya kwenda kuipambania nchi ya Tanzania, lakini bahati haijaweza kuwa kwa mnyama Simba kuweza kutinga hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Fahamu tumeshuhudia katika mchezo ambao wameweza kucheza katika kipindi cha kwanza, Simba waliweza kuwa vizuri katika homework yao kuweza kuzuia, lakini katika kipindi cha pili tunashuhudia mnyama Simba aliweza kuruhusu bao, ambapo bao hili Simba aliweza kuliruhusu mara baada ya mchezaji Shomari Salum Kapombe kuweza kuteleza, na tunashuhudia kwa upande mwingine mchezaji anaofahamika kwa jina Anthony Modeste aliweza kurisivu pasi safi, kisha kwa upande mwingine tunaona mchezaji anaofahamika kwa jina la Amri El Solila akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Al Ahly bao la kuongoza. Tunashuhudia kwa upande mwingine mnyama Simba akaendelea kufanya mashambulizi katika lango la klabu ya soka ya Al Ahly, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa kwa mnyama mpaka dakika 90 zinamalizika na mwamuzi wakati alivyopuliza kipenga chake, basi aggregate imeweza kusoma mabao 2-0 na mnyama Simba ameweza kuondoshwa katika hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania umeweza kuvutiwa na jinsi ambavyo vilabu vya Tanzania vimeweza kupambana katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie kati ya Simba na Yanga Sports Club ni klabu gani ambayo imeweza kukuvutia zaidi katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, kwa sababu tunaona Yanga na wao pia wameweza kuondoshwa katika hatua ya robo fainali na klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns katika hatua ya mikwaju ya penalti. Kwa hiyo tuambie kwa upande wako ni klabu gani ambayo imeweza kukuvutia msimu huu.